Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yetu Al Ibana TV, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tumekutana tena kwa mara nyingine tukizungumzia yale ambayo ni ya muhimu baada ya mwezi wa Ramadhan. Tunakumbuka katika mwezi wa Ramadhan wanawake wa Kiislamu waliishi katika maisha mazuri sana, maisha ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika kuvaa hijabu, katika kujihifadhi katika ndimi zao, wakijitahidi sana kuwatii wame zao na mambo mengine kemkem ambayo waliokuwa wakiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Biidhnillahi taala, baada ya Ramadhani kuwa imemalizika, kuna maisha ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo. Miongoni mwa maisha hayo ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha. Jambo la mwanzo miongoni mwa hayo ambayo ni ya muhimu zaidi kwa mwanamke wa Kiislamu ni kujitahidi sana kuulinda ulimi wake, kwa sababu ulimi ni katika nyenzo muhimu sana ambayo akiitumia mwanamke wa Kiislamu anaweza kuijenga jamii, na akiutumia vibaya ule ulimi wake unaweza ukamfanya yeye kuingia katika maangamizi. Malik bin Dinar siku moja ameambiwa na mmoja katika wanachuoni Muhammad, akaambiwa kuwa kuhifadhi ulimi ni katika jambo lilokuwa zito zaidi kuliko ni mtu kuhifadhi dinari zake, kuliko ni mtu kuhifadhi pesa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaulizwa na maswahaba wake, ni jambo gani ambalo litakalowafanya wengi katika wanadamu kuingia katika moto wa Jahannam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni mdomo au kinywa au ulimi wa mwanadamu pamoja na tupu yake, ni katika vitu ambavyo vitawafanya wengi katika wanadamu kuingia katika moto wa Jahannam. Na jambo lingine ambalo wanawake wengi wataingia katika moto wa Jahannam na maangamizi ambayo katika baada ya maisha haya ya Ramadhani wanatakiwa kuchungana nayo sana, wanatakiwa waishi katika yale maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyazungumzia. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kujitenga sana na jambo lolote litakalompelekea yeye kuingia katika yale ambayo ni ya kuzungumza urongo, kwa sababu uongo ni katika madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni miongoni mwa alama za kumjua kwamba mtu huyu ni munafiki, mtu huyu ni katika wale ambao wanadhihirisha Uislamu lakini ndani ya mioyo yao wamejaza ukafiri. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa leo tutaishia hapa insha Allahu Taala. Tutaendelea kuyatazama miongoni mwa yale ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo katika maisha baada ya mwezi wa Ramadhani. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.